Mwendelezo wa ripoti za Ayo TV kutokea jijini Dar es Salaam, ambapo leo hii Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema pamoja na watu wengine mbalimbali wamejumuika kwa pamoja kufanya maandamano ya amani kuelekea ofisi za Umoja wa Mataifa. Lakini yapo ambayo yamejitokeza na sisi tumezungumza na baadhi ya watu, pengine watueleze yale ambayo wanaona kwao imekuwa kama changamoto, hususan kwenye swala zima la usafirishaji. Mimi naitwa Ndaba, tuungane kwa taarifa hii.
Kwa kweli hili jambo Watanzania wote wamepata kulifurahia, kwa sababu nchi yetu ilikuwa hili swala ni vigumu sana kufanyika yani. Lakini amelifanya hili swala, kwa kweli limekuwa ni jambo jema. Mi mwenyewe na watu wengine binafsi hili swala wameweza kulishangaa, wengine wakilishangaa, wengine wakilifurahia, wengine wakisema sasa kweli demokrasia inaenda kukua. Mi mwenyewe nimelifurahia sana. Ila sasa leo tumepata adha ya usafiri. Mimi hapa nimetoka TRA Mwenge. Kutoka TRA Mwenge nimetembea kutoka Mbezi. Kumepanda daladala. Baada ya kupanda daladala ilibidi nifike sehemu niunganishe pikipiki. Nimefika pikipiki nimeunganisha. Sasa hapo unaponiona ni Shekilango. Nimefika hapa Shekilango nimechukua pikipiki. Nimeenda TRA, wa bodaboda tena amenisubiria pale. Baada ya kuona nikisubiri tena daladala itakuwa changamoto. Nimesubiri pale daladala kwa pikipiki ilibidi anitoze 10,000 ili mradi tu napotoka pale TRA Mwenge niweze kufika Shekilango niunganishe tena gari ya mwendo kasi pale kituo cha mabasi niweze kwenda Kariakoo. Kwa kweli leo kulikuwa na adha ya usafiri, hasa hasa hususan hii njia ya Sinza kuelekea huko wanakoelekea wao. Mimi ninavyosema kweli haya maandamano nimeyapenda, ila changamoto kubwa ilikuwa kwenye usafiri tu. Uwezi, walikuwa tunatumia barabara moja na barabara moja unatumia hizo hizo kwenda na kurudi. Boda boda hapo hapo, watembea kwa mguu hapo hapo, magari hapo hapo yanayokwenda yanatumia yote barabara moja. Changamoto hii ndio imenifanya mpaka nikaingiliwa 10,000. Baadaye ningetoa 600 au 700 nikaweza kufika Mwenge kiharaka zaidi.
Athari ya maandamano ilijitokeza ni foleni, sababu inabidi kwa haraka haraka uliokuwa humo inabidi uorodheshe katika yalokuwemo mpaka ujulikane kama humo ni muda ushaenda. Sio ndo kama hivyo foleni, unaona kama unataka ufike sehemu kwa muda unachelewa kwa sababu ya foleni na kilichojitokeza. Kwa hiyo inaathiri kwa ujumla.
Wewe ulikuwa ukielekea wapi?
Mimi sasa hivi nimo katika mpango wa kuitafuta Zambia sasa hivi.
Na ulipanga kuondoka saa ngapi na sasa ni saa ngapi?
Nilipanga niondoke asubuhi saa 12, ila kutokana na aliyojitokeza mimi nikaogopa kutoka asubuhi. Baada ya kujiridhisha ndo nikaondoka sasa hivi, na wenzangu niko nao wapo nyuma na wengine washatangulia, ndo tunaanza safari sasa hivi.
Ambapo ni nje ya muda mliopanga.
Ni nje ya muda tuliopanga. Sasa tulikusudia tuondoke 12 kamili alfajiri,
Mngefika saa ngapi?
ambao tungeondoka saa 12, sisi saa 3 saa 4 usiku tungekuwa tuko Tunduma.
Ni kwa kuondoka mida hii ya mchana
Hapa hapa Mungu akipenda, tumewahi sana, labda saa 7 saa 8 usiku ndo tutafika Tunduma.
Changamoto hamna. Changamoto hamna kwa sababu jeshi la polisi limejipanga imara, limesimama kila pande. Hatuna hapa tunapakia abiria wanaoshuka kwenye mwendo kasi, hawajapata adha yoyote. Wanaofanya kazi biashara zao mjini huko, wanaofanya kazi kwenye maofisi hawajasikia kero yoyote. Ina maana serikali imesimamia vizuri kwenye maandamano haya ya amani. Kwa mimi dereva pikipiki, foleni hakuna, foleni kubwa kama wanani tu wanapopita waandamanaji kwamba na wametengewa barabara. Kwa mfano kama njia hii ya kutoka Kimara wanapita kwenye mwendo kasi. Kwa hiyo kero kwa kifupi hakuna.
Kuelekea Makumbusho.
na gari zikifika.
Zikifika zinabadilisha ruti, zinabadilisha ruti. Baada ya kunyosha hii njia ya Makumbusho zinaweza zikapita Manzese zikatokea Tandale huko ndio irudi tena iende Makumbusho. Kwa hiyo ni mzunguko mkubwa sana, hata kupata usafiri ni shida. Kutokana na hali hii ya kiuchumi, wengine tunaenda kwenye biashara zetu huwa tunakwama kwa ajili ya msongamano wa foleni wa maeneo haya.